Episode whatever mazee. Niko na Big M Martin, au sio? No introduction mazee, Black Hand, au sio mazee?
Bad.
Na kama unavyocheki pale ako na merchandise yani. Tumeanza tayari na jamaa.
I love water.
Yeah.
Yeah.
So Martin mazee, cheki.
Sema je.
Kuna juzi juzi hivi kuna jamaa pale Watamu alikuwa aliingia kwa hoteli, wacheki, alafu akaitisha chakula ona ya 80, alafu huyu jamaa akakataa kulipa.
Eh. Eh. Eh.
Sasa ungefanya nini kama wewe ni mwenye hiyo restaurant, ungefanya nini?
Mm. Angeosha vyombo mzee.
Angeosha vyombo ama achonge viazi?
Angeosha vyombo afanye kazi hapo. Eh.
Sasa cheki, huyu jamaa yule mwenyewe akamngojea hivi, akaenda akamgonga na kitu. Ilikuwa ni nini Sami? Ilikuwa ni, ongea kwa mic, ilikuwa ni jiwe.
Ni jiwe.
Jiwe mzee. Amemgonga.
Akamgonga akadedi on the spot. Sasa wale wenzake wakakasirika mazee, village pale chini, wakaenda wakamvamia.
Mm. Eh, eh, eh.
Yule jamaa alikuwa si mwenyeji, ni mtu ametoka bara.
Ah.
Sasa wakamvamia pia wakamuua bana, immediately in like one day, si ndio?
Wakamua pia. Shit.
Sasa yeah, hiyo uonaje hiyo story mazee? Like, is it right for huyu jamaa kudedisha huyu mtu juu ya 80 bob kwanza, au sio?
Na ah, ah. Mi nimesema angepatiwa kazi nyingine hapo afanye, ashikiliwe hapo, si ya kuua mtu hiyo.
Yeah, au sio?
80 shillings tena, si dollars hata
80 shillings bwana, hiyo ni kama Swiss franc ngapi hivi? Kama
kama 60 hivi, 60 70.
cents?
Ah, ah, 6, cents basi, cents kabisa, hata haifikishi shilingi moja huko.
The 60 francs. Cents, si ndio? Hata waweza fanya nini? Tuseme ukiwa Swiss waweza fanya nini na hiyo kama six.
60 wanunua PK ama hiyo sababu ya PK basi.
Sasa kuna mtu alidedishwa kwa sababu ya PK bwana mazee.
Tusiamini bro.
Yeah, ndio hivyo mazee. Sasa huyo jamaa kazikwa the same day, afu huyu mwingine ikabidi amesafirishwa ende bara.
We, mm.
Mlisikia nyinyi hiyo story? Eh, mlisikia? Ah, ndio ni hivyo hivyo ama nimeongeza chumvi?
Eh,
Eh, ni hivyo sasa mazee.
we.
Yeah, so sad mazee, pole na kuanzisha hii episode na nini, lakini huwa nataka nianze podcast na like a story, au sio?
Maisha we. Mm, mm, mm.
Kama hiyo hiyo ndio ilikuwa nataka niongelelee, au sio?
Yes, nalipia update si imefanyikana juzi juzi this year
So ilifanyika this year kama miezi nini? Waweza ongea kwa mic bro, uko nayo,
Bado ni kinda fresh kama 1.5 months hivi.
ni fresh.
au sio?
Ah,
Yeah.
Yeah, ndo hivyo mazee, so sad mazee.
Kama month.
Niko na Big M, waweza jiintroduce, Black Hand Entertainment from Basel, au sio?
Black Hand CEO mazee Basel.
Karibu.
It's been a long time mazee, tumefika hapa.
Yeah.
Nakumbuka the days ulikuwa waanzisha hii podcast ukaniambia mazee hiyo idea.
Bana, idea
Sahii nimefika, nasema pia mi nitakuwa hapa.
lazima.
Mi naishi Swizz, leo Basel represent
Yeah, Basel. Yeah, kwa wale wenye walisikia ile ngoma nikisema tuna gang hadi Basel, alikuwa anamaanisha mambo kama, au sio?
Black Hand.
Sasa vipi?
Tuna ngoma, tuna ngoma, si ndio? Mimi you know me from since a little boy mazee, born and raised hapa hapa
Yeah. Yeah man, since way back bana, hapa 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 nyuma bro.
hapa hapa, tuko ma neighbors hapa.
Before, yeah bwana.
Nikakuacha 2007 nikaenda huko majuu huko.
Yeah bana, alafu next time nikikucheki nakutana na magiant mazee. Umekuja pale shule eh. Magiant sijui mwala nini mazee. Jamaa anasema ni ma GMO shit man,
Tumefura kule maze GMO, wajua chakula ni fabricated kila kitu.
au sio?
Tuna organic shit, lakini lazima upande mwenyewe ama uwe na shamba hivi, ama hata ukiiba utaiba hizo fake shit mazee.
Ama uibe. Ah, sawa bro, mazee karibu. Sasa cheki, waonaje food by the way? Wasema kule ni mambo kama yale food. Jana tunkula pono hapa
Mazee fresh out the beach mazee, yani hiyo upati kule, wapata zile za kufugwa ndani ya swimming pool hivyo.
mazee, au sio?
Kila kitu yani si natural.
Yeah, kwa pond
And nafurahi sana kuja huku kula chakula cha kwetu.
mazee, mpishi hata yuko pale behind the scene ana smile tukisikia tukibonga hiyo story ya pono mazee, vienyeji stuff. Karibu mazee. Sasa flight uliniambia kaa 8 hours mazee kutoka Basel, sio?
Kutoka Germany nilienda kuchukua Germany, maanake Basel hakuna direct flight ya kuja huku, lakini Basel iko karibu ya Germany.
Oh, okay.
Okay, Frankfurt sio?
Kwa hivyo nilienda Frankfurt 8 hours nikafika Mombasa.
Yeah.
Hata wewe ndo ulikuja kunichukua Mombasa.
Bwana, ndio hivyo lazima.
Lakini sikuambia watu wengi, watu wengi walishutuka nilipofika.
Yeah. Wengine watashtukia kwa hii podcast mazee, kumbe uko huku au si?
Niko back mazee, niko back. Na hata sitaki kuregea mazee.
Ilikuwa kaa 5 years since uje, si ndio? The last time 2020 nadhani.
Lakini last time ilikuwa very short.
Yeah.
Sahii ninakaa kidogo.
Sasa vipi, wewe unaje changes venye ulishuka tu hivi, ulionaje yani kuko kume change, kuko vile vile? Sisi tuko hapa hatuoni, wajua wewe ndo
Hata sijafika mbali, nilikuja tu hapa direct kutoka airport, lakini niliona ile changes ya roads, wametengeza ma roads pale.
yeah. Okay. Mombasa.
Nakumbuka huo ukishuka airport unapata ile matakataka pale, afu kwaitwaje?
Yeah. Pale kwaitwaje? Kibarani, Kibarani.
Mzee mtu anafunga dirisha kila time.
At least hiyo.
At least ukivuka ile bridge utakuwa safi, lakini sahii ilikuwa clean sana.
Kweli ile change. Lakini shida wali ile takataka sasa hawaku set, wali solve your problem. Wali transfer ile problem. Walitoa pale wakapeleka bundu fulani huko ndani ndani huko ndo anarusha hizo matakataka.
Lakini afadhali maanake niliposhuka last time we kainusa karibu Afrika, alafu unapata
Unaambiwa karibu Africa. Yeah, where the smell is bad.
lakini sahii iko ndani ndani, lakini haijamaliza.
Yeah, iko ndani ndani. Yeah. Vipi lakini watakusema kule maskani hakuna harufu mbaya ukitembea?
Hakuna kule wanasafisha kila asubuhi, hakuna trash.
Ah, tulie. Hakuna trash mahali popote.
Swizz iko very clean, one of the cleanest country in the whole world.
Okay. Ni kuweka tu nje na jamaa kuchukua, wanachukua pick.
Kisha wanataka uweke vizuri, wana rules zao. Huwezi ukachanganya changanya takataka ambao unazotaka, wajua.
Ati ndizi, glass, simu.
Kuna compost ya ndizi zizo waweka katika container.
Yeah. Si tunaona tu kwa madocumentary bro. Yeah.
Recycling tuko very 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 big on recycling Swiss.
Yeah.
Vitu vingi vina recycliwa, hata zile zinazorecycliwa ni ghali kuliko ukinunua mpya.
Okay. Ile or okay.
Kuna tuseme hizi bag ambazo zimetengezwa na vitu ambavyo vimerecycliwa, tuseme ni expensive kuliko bag normal hizi, lakini pia wafanye kitu kizuri ya planet, si ndio?
Ni expensive. Okay. Yeah, kusafisha green nini.
Kusafisha nini
Sisi ndo hatujali, lakini hatujali sana, lakini at least kuna vitu positive, siwezi kashifu. Maanake Kenya sahii huwezi uziwa vitu kwa plastic bags, si ndio? Au sio? Either uende na kikapu chako na ama hizi zina decompose hizi, si kama zile za kitambo, unajua zile za black.
Hizi bag za blue, si ndio? Ndio new thing. Nilikumbuka 2010 walianza kusema mambo haya kubani
Yeah, kuban hiyo plastic ilikuwa ni shida kila mahali, samaki nini, ndio hivyo. Lakini sahii we good.
samaki katika hiyo bahari pia, na nishaona mavideo hayo.
Yeah, mic imekuwa nzito, story inaonekana ni nzito nzito sana, au sio? Hii ni episode whatever, sijui kama itakuwa episode 15.
10 umeshafika tena, ushapita tena.
Imefika 15 yeah, lakini nilirecord episode kadhaa. Shida sasa ni DaVinci kwanza, wazee, fuck DaVinci.
Mi napenda Da Vinci, nilimuonyesha Da Vinci, sasa ananiambia Da Vinci.
Ah, cheki DaVinci Resolve iko poa, lakini sasa cheki shida ina crash sahii. Nikifika nimerecord episodes nyingi, lakini sijaweza kuzipost jamaa, kwa sababu yaweza kuwa pia imekula life, lakini
Mi nadhani ni ile laptop ile. Da Vinci inataka uwe na laptop ambayo inaweza ku run fast.
yeah. Shida nilikuwa na export 1 hour zaidi zile, alafu sahii najaribu tu 30 minutes inakataa, sielewi.
Inakataa. Si ndio hapo lazima uidelete mambo zingine la.
Lakini ah, mi naenda Adobe bro, ama whatever, CapCut ama nini.
Adobe ndio mbaya zaidi, ina crash zaidi.
Ah, kwa hivyo afadhali ah, shit, sijui
Kuna meme bro. Kuna memes, Adobe ina crash kila masaa.
itabidi nibaki basi kwa cheki.
Ama CapCut ni nzuri sana, yani iko simplified.
Lakini iko simple, simple sana. Mi nataka kucheza na hizo nodes nini hizo
Waweza ukafanya hawana nodes, lakini nadhani CapCut iko for social media iko better.
color correction. Iko poa, lakini shida ya CapCut bro, mpaka uconnect kwa internet. Sisi tuko Africa bro, internet is a problem, au sio? Yeah, sasa tunapiga story tu hapa hivi behind the scene. Kuna Sami ako on the mic, sema yeah.
Yo yo.
Alafu kuna Mrs. Yeah ako hapo, sema hola.
Hola.
Yeah, alafu kuna Riziki pia yuko pale, weza pita tu mami, usijali. Ah, usijali sawa.
Kuna Riziki pia pale, hasikiki.
Yuko wapi? Sijamuona.
Yuko pale amezibwa na light, au sio?
Ah, yuko kule.
Waweza mpatia mic aseme hi. Sema hi basi.
Hi.
Yeah, hiyo sauti ya Riziki, wenye wanamjua sawa, wenye hawamjui pia shauri zao, nendeni mumtafute. Lakini nitaweka Instagram yake hapa, mumcheki, ama hutaki wakuone yako.
Forget about it.
Ingia hapo Konnekt Podcast. Kwanza subscribe. Huyu ni subscriber hajasikia kuhusu hizi maneno, yashangaa, au sio?
Kila mtu follow podcast man.
Yeah, subscribe mazee. Kwanza ingia YouTube hapo alafu peane hapo usubscribe mara hiyo hiyo. Kwanza thank you, community inaongezeka. Jamaa, hii last episode yenye nilipost watu wengi wameongezeka subscribers. Tumefika 100, more than 100 bro.
Nimeona. Ah,
Tulianza 0 site kwa 114, hatuko mbali. Tuelekea 500. Kulikuwa na spike. Shorts kuna like 3K views kwa shorts, ona.
ah. Silikuambia kuhusu shorts.
Bwana, ndo niliambia tena.
Nilikwambia to utilize hizo shorts zinaonekana haraka kuliko yani one hour podcast, one hour podcast.
Bwana. Si ndio? Iliongeza jamaa.
Watu wanapenda wana short time spent.
Yeah, wanapenda hizo shorts, si ndio?
Ah, watumia program moja ambayo inakujikatia ama unakata wewe mwenyewe.
Sasa ndo hivyo mambo. Nakata na hiyo nini.
Da Vinci.
Asante Riziki, wewe amejoin community jamaa, kama una watch mpaka sasa hivi subscribe hapo ama vipi? Una kitu ambacho unajisikia useme Riziki labda? Sema kitu. Una kitu cha kusema? Tuongea tu, watu wapiga story tu hapa huwa.
Ana haya, ana haya hizi.
Haya, sawa na haya. Ah, sawa basi, utacheki, angalia utacheki, so follow, angalia angalia, alafu yeah, utajua ni aje, au sio? Sasa Big M pia ni a man of many hats, au sio?
The building.
Jamaa na big, yes, ndio?
La wajua.
Kuedit ma video director nini, music production. Juzi tutengeza ngoma hapa na 130 minutes, jamaa anatengeza beat verses tumeweka tayari.
Ndio, ndio.
Wazee, wewe waweza jidescribe vipi bro? Artist, rap ama producer ama nini?
Mi ni artist kusema kweli.
Wafanya kila kitu?
Artist ndo yani ina fit kila, siwezi kusema rapper manake nina kofia nyingi vile ambavyo unasema, lakini yani kucreate, mi nilikuwa nasema niko interested, nilianza kuchora chora vitu yani nilipokuwa mdogo hivi.
Kila nini? Yeah. Yeah. Yeah.
I fall in love with the artwork, yani kucreate something from your mind in a paper ama
Yeah. Yeah, nakumbuka. Yeah, weza mpisha kiasi tafadhali.
sasa tulipoenda Europe,
Yeah.
mimi nilikuwa nataka kuwa producer kule, manake nilikuwa na marafiki zangu pia walikuwa talented, lakini hatukuwa na opportunity kuenda kwa studio ama hivyo, juu tulikuwa wadogo sana, hatukuwa na pesa.
Yeah. Yeah. Okay.
Nilipoenda Europe nikaona yani kule kulikuwa na yani laptops, kulikuwa na microphone affordable, hatukuwa nazo hizo huku Kenya, wajua.
Yeah. Yeah. Ulikuwa sema yeah, hiyo ndio ikakufanya
So ikanianza kuni interest yani zile mambo yani nika invest toka mapema yani home studio hivi, nikaleta rafiki zangu nikaanza kuwa record, learning by doing, learning by doing.
Okay. Yeah. Yeah.
Beats ziliniumisha kichwa, lakini sasa nazifanya haraka, wajua.
Sahi 1 hour jamaa. Ama vipi Same? Si ulisikia ile beat?
Hata naweza kufanya
Yeah, ilikuwa fresh yani.
Yeah.
hizi beats, naweza kufanya nusu saa hivi ukijua hiyo the inaitwaje, ina jina lake, melody, hata imenipotea sai. Ukijua the system ya nyimbo, it's easy to make.
Yeah. Like that, yeah.
Kwa hivyo lakini imenichukua miaka. I started this young, unajua, nilipoenda huko tayari ndo nikaanza kujifundisha.
Ulikuwa kama hapo ulikuwa below 10 ama below 15.
Ah, 12, 12 below 12, 13, 14 hapo ndo nikaanza kujifundisha YouTube University tutorials.
Ulikuwa below 15. Ulikuwa 12, si ndio? Yeah. Yeah.
Wazee, lugha pia ilikuwa ni ngumu.
Yeah. Wachukua kama how long kulearn ile language? Nasikia wachukua kama some sijui ni how many months vile waambiwa.
Ah, sisi tulilearn haraka sana, maanake tulikuwa wadogo. Ukiwa mdogo wajua una marafiki na wacheza na watu ambao una pick up from friends.
Yeah. Yeah.
Hata nililearn in one year hivi ku communicate, na nilikuwa naongea Kizungu, wengi pia wanaelewa Kizungu, it's the world language, so
Okay. Kizungu, okay. Kwa hivyo si Deutsch peke yake.
si Deutsch. Mwanzo nilikuwa naongea Kizungu wakanielewa, alafu marafiki zangu hivi tukaanza kucheza cheza, nika Nikasikia vile ambao wanaongea, kwa hivyo hapo ndo ikaenda, yani nikachukua Guten Nacht, Guten Morgen, hizo mambo.
Yeah. Ah. Hizo maguten Nacht hizo, eh. Yeah. Kijerumani kigumu kama Chinese fulani hivi, au sio?
Kisha chetu cha Swiss si Kijerumani kile cha Germany, chetu kina dialect ngumu sana, ngumu.
Tofauti. Kwa hivyo waweza sema ni ngumu kuliko ile ya Germany, sio?
Ah. Na ubaya alikuwa lazima ni learn both, maanake shuleni twasoma kile cha German, alafu on the street tuongea kile cha Swiss.
Yeah. Yeah. Ah, yeah.
Ilinikoroga wazee.
Wa, hiyo ataka.
Mwanzo kwa naongea tu cha German, sikutaka cha Swiss.
Okay.
Alafu sasa naongea tu cha Swiss, sitaki cha German. Unajua?
Ah, sema kwa jamaa la street, sio?
Ah, basi ndio hapo. Ilikuwa ni shule imenisumbua kidogo.
Yeah. Hapo ndo Black Hand Entertainment, sio? Ndo mkaanza hiyo maneno.
Black Hand, man, shout out to Black Hand.
Hiyo squad, yeah.
Tulianza in football.
Yeah.
Nilicheza American football.
Yeah, nakumbuka.
Kadesh akaja hapo, yani tulikuwa yani gang hapa, yani tulikuwa tuna train pamoja American football.
Yeah. American football. Wakumbuka walikuwa tunacheza football, the real football.
Ah,
Wakumbuka hapa hivi Liverpool hapa hivi.
Najua kuna the real football na kuna American football.
Yes, ndio. Au sio? Jamaa wenye wanakumbuka hapo wa comment, wa drop an emoji, au sio?
Liverpool hapa.
Hapo YouTube, au sio?
Ndio, tutaileta back, tutaileta.
Yeah. Yo old football ama American,
Nimeongea na Ankoli Furo asema nilete majazi hapa Liverpool tuishi.
au sio? Yeah, teams hakuna Liverpool uwanja tena bro. Watu wamejenga, eh.
Hakuna uwanja huko.
Labda yeah, maybe beach soccer ama team ziko lakini, au sio?
Baharini kule. Ah, ah.
Yeah man. Sasa yeah, American football hapo high school tuseme.
Hapo haya ndo tulikutana yani na marafiki zangu, tulikuwa weusi, unajua Swiss hakuna hivyo weusi wengi, ukiona mweusi mwenzako yani mwaelewana haraka katika team, tukawa yani tuka vibe.
Yeah. Yeah.
Alafu tukaanza, huyu mmoja alikuwa jerk time, unajua ile jerk movement, jerk ilikuwa ni watu, kila mtu anacheza jerk, pin drop, pin drop, hiyo doggy ilikuwa sasa tukatengeza ka group kamoja hapo, tulikuwa tunacheza cheza.
Jack. Oh yeah, najua ile miguu. Eh, nazijua hizo B-boy hizo vitu. Ah, pia sisi twazitambua. Oh, yeah. We pia bro.
Ah, nilikuwa ni kamera hapo, nishika kamera sasa siwezi kufanya pin drop mazee, mguu utavunjika.
Okay. Yeah, ah, waweza bana.
Hapo ndo nilianza kurekodi, alafu hiyo era iliisha hivyo, alafu tukaingia ndani ya music, manake wajua sisi tuko multi talented, ni watu weusi, tunaweza tukacheza, tunaweza tukaimba.
Yeah. Yes, ndio. Kila kitu.
Kwa hivyo tukaanza kuingia ndani ya studio, marafiki zangu wakarap, mi nikatengeza videos, YouTube channel kama wewe vile, yani tulianza pamoja hivyo,
Yeah, production pia. Yeah. Yeah. Si pia in Africa huko tulikuwa tunafanya the same thing mazee, na pia vitu kaa hizi, yeah, Martin pia amesaidia hii podcast ku make it happen, au sio?
ndio kila mtu ana hustle. Got to mazee, I got to.
Yeah mazee, hao ndo wale members wa kwanza wa kwanza. Big M, MJ, Professor J. Oe, una majina mengi. Sasa watumia jina gani sasa?
Mimi Professor MJ, Professor MJ mazee, mimi mfika professor mazee, nishakuwa daktari
Sawa sawa, Professor MJ. New music, au sio? No drama out there, ama?
hapo. Nimeingia katika Spotify, my first single No Drama, hapo Professor MJ mcheki.
Yeah. Yeah. Jamaa endeni mstream hiyo ngoma, au sio?
More coming soon, more coming soon.
Yeah, everything mchizi ana produce kila kitu from the beat to recording to video, as in cheki.
Hapo
Hata ukiignore hiyo sasa, yeah. Sasa cheki jamaa, endeni msikize. Alafu kuna Garrit pia iko ngoja.
hiyo ndio single ya hiyo album ambayo nataka kurelease. Nitaleta moja moja hivi every 2 weeks, nita add nyimbo
Album. Ngoma ngapi hapo ndani?
bro, sijui nadhani hivi 14 hivyo, 14 mwaka huu I'm looking forward pia kutengeza videos huku, tuende baharini, nataka kushoot some videos hapa ona huko.
Yeah. Sawa, sijui kama Riziki una kitu cha kusema. Hebu mpe mic aseme asikike. Wasemaje?
Just a hi.
Ha, sawa sawa sawa.
Ah,
Huyo mtoto pia ataka kusema. Aitwa nani by the way? Hey. Hey.
ciao.
Acha ni mnini basi.
Nimwe
Yaitwa nani eti? Liam, au sio? Wasikika basi, ongea kwa hiyo mic. Ah, Liam, say hi. Ah, yataka kuongea lakini unajua ni ya kuongelea.
Atakurap huyo, the next artist tumsign sahi.
Yataka kurap huyo, au sio? Yeah bwana. Bwana, hawezi onekana pale behind the camera lakini ndio hivyo mazee. Eh, ashatoa tayari, huyo atakuja nini huyo future.
Ah, basi pia huku kuna Ma artist wakali hapa.
Yeah, kuna? Kuna maartist wakali, kuna boys fulani hapo.
Skeli yuko wapi huyo? Skeli huyo.
Skeli, yeye hapo.
Shout out to Skeli, tumefanya mambo hapo, tumefanya mambo, tutafanya mambo.
Yeah. Waweza mpatia mic. Mpe mic, yeah.
Hi.
Yeah. Je, oya vipi? Jina lako la kisanii, mimi sitaki kusema lile lako jamaa, sijui akashika hilo alafu akakutafuta YouTube.
Ah, naitwa kama Scale hivi, watu wananitambua hivyo.
Au sio?
Skeli jamaa kali.
Yeah, Scale.
Skeli, au sio?
Mm.
Huyu jamaa kuna ngoma kali sana amefanya. Ngoma yake ya kwanza jamaa mtaisikia. Yeah, au sio?
Tulitengeza hapa hapa
Sijali.
Hapa hapa beat hiyo hiyo aka
beats hapa hapa.
Ni ile mkafanya pamoja.
rap mambo yake. Anasema sijui nini msuba ngiba vitu kama hizo, sijui kama sawa.
Ni ile mkafanya pamoja.
Ha?
Ni ile mkafanya pamoja ama ni separate?
Ni hiyo yenye tulifanya
Ah, ni ile ingine
Na nyingine ile
pamoja.
Ilikuwa
tulifanya
tumetengeza mambo
pamoja.
pamoja.
mawili tatu hapa.
Kuna nyingine tatu nne, sawa.
Eh.
Ah, wazazi waone.
Album hiyo cheki, wewe ashaingia kwa game mazee. Endeni mumtafuteni iTunes.
Tumetengeza mambo.
Bado hajaingia lakini mtamcheki, nitabonga kuhusu mchizi.
Bado haja tu ana nari bro.
Sasa cheki, hapo kwa podcast watu wabonga, watu wa put on, watu wa ni nini tunasikiza, playlist, movies, una watch movie gani labda, au sio? Kama wewe ni msomi pia kitabu gani, lakini watu wasomi lolote.
Oh.
Sasa cheki. Sasa ngoma, kuna hiyo ngoma imefanya na mchizi, mtaisikiza. Alafu Martin vipi? Any artist wenye umekuwa ukisikiza labda recently, mwenye umetambua labda juzi juzi, mwenye umemjua labda, ma some new music yenye labda una on repeat.
Mi nasikiza sahii kidogo Swahili music mazee, niko huku yani coast music wajua, yani ambao Mbosso pia aitwaje ile nyimbo Power hiyo naipenda sana, naipenda, inaleta vibes za huku ona.
Yeah. Taarabu vile. Yeah. Mbosso. Power. Lazima power tayari. Au sio? Alafu nani mwingine? Mbosso. Hiyo ni kawaida, lazima sahi.
Mbosso ni kawaida.
Sahi lazima tu ungeambiwa kuhusu power kila mahali.
Aya, wamsikia kila mahali, hiyo mpoa, lakini
Yeah. Okay, Mbosso.
huyo ndo namsikia sahii.
Kuna mwingine? Sawa sawa. Na pia ma throwback, tumekuwa tukisikiza throwback sana. Mimi nimekuwa nikisikiza, kuna msanii mgeni nimekuwa nimempata online anaitwa Zaituni. Ako na new EP inaitwa Labor of Love.
Ni yule kijana ambao umemweka pale wa Mombasa, MK pia kali sana.
Yule ni MK64.
Eh, kali sana.
MK64 pia ni mkali jamaa. Ako na new album inaitwa Ukisikiza Utanielewa mazee jamaa, endeni musikize.
Shout out to that nigga.
Yeah.
Nimesikia tu kwa mbali lakini sound yake ni kali sana.
Yeah. Au sio?
Eh,
Yeah, waweza mwai B Records, shout out MK. Alafu nimekuwa nikisikiza huyo MK kwanza kuna ngoma inaitwa Tap Tap kwa hiyo album yake, Ukisikiza Utanielewa, ngoma kali. Alafu kuna Zaituni, Labor of Love. Zaituni ni ana flavor ya kitaarabu taarabu vile nini Kiswahili.
eh, poa poa sana.
Good good stuff pia.
Eh, ndio, ndio, nionyeshe, nionyeshe.
Wewe wataka Swahili yaweza kubamba. Kuna Xenia Manase pia.
I need some new playlist mazee.
Yeah.
Si tu trap, trap, trap all the time.
Yeah. Yeah.
Nikuja huku I'm switching the vibe kidogo.
Au sio? Sasa hataki mambo na trap, ma afro.
Ah, mazee huku tuko baharini.
Yeah, sasa mtu aweza chukua hiyo mic mwenye ataizuia. Sawa. Alafu movies nimekuwa nikiwatch The Untamed. Nimekuwa nikiwatch na mtu wangu hapa hivi. Aweza mpatia hiyo mic. Untamed, waonaje kuhusu Untamed series hiyo? Hiyo ni series.
Ah, sijaisikia hiyo lakini
Yeah. Investigative. Huyu ndo ameiwatch. Iko aje, waonaje?
ah,
Iko investigative murder mystery.
Yeah, ni mystery movie poa, ni series actually.
Okay.
ah,
Ni short series, si ndio?
Ay, kazuri. Kuna The Undoing pia ja investigative, mtu anauliwa, watu wanafanya ma investigation. Alafu kuna stand up comedy nimekuwa nikifuatilia, nataka kuzipitia tu faster quick, ya Doug Mutai inaitwa Wine stand up comedy. Kenya pia kuna stand up comedy bro, yeah, new ndo inashika.
ah.
Jamaa alitoa hii joke moja, sijui kama nitaitoa mbele ya watoto. Sawa, hivyo hivyo, check. Huyu jamaa ati yeah, hapa yeah, Konnekt Podcast unajua hakuna age limit shauri zao nyoko.
PG 18 mm, mm,
Sasa cheki. Nini huyu jamaa alikuwa anataka dem fulani, unaona?
eh.
Hii story niongelee kweli, acha ni na saa. Sasa
Sensa, sensa hiyo stuff.
Kuna watoto hapo wanasikiza.
Sensa hiyo stuff.
Ha?
ushaipata venye uko na nini as a man unatafuta female, si ndio?
Sensa.
Mm,
Alafu hataki all the time, anakuonyesha hataki hataki mpaka una give up, si ndio?
mm, eh,
Alafu sasa ile wakati una give up anakuambia saa Martin, what's up, twende Basel ama twende wapi out.
eh,
Sasa hapo si utakuwa usha give up, si ndio? Unajua nothing will happen.
eh, eh, eh.
Sasa Huyu jamaa alitoa hiyo joke, yuko in that situation. Alafu sasa akienda ndo yule sasa anamwambia, "Now today is the D-Day. Twende." Hayuko sasa jamaa hakuwa prepared, alikuwa sheka expectations, amelewa, amekuwa na whiskey dick. Sasa hakuna, ako very very drunk.
Bro is
Sasa inabidi ametumia yani something is like a pasta, Pasta, spaghetti.
pasta.
Anajaribu kusensa hii kitu.
Sielewi spaghetti.
Sasa as in cheki, anashindwa kwa sababu ya drinking too much, akijua there's nothing, hakuna kitu itafanyika, si ndio? Sasa ana expect, ah, sawa, mimi huyu alikataa, kwa hivyo sasa when it's time anamwambia twende, sasa anampata off guard kama ako There's a thing like a pasta.
Ah, iko down.
Si uelewa?
Sijui unamaanisha pasta spaghetti ama pasta ya kuoga.
Sababu umeelewa? Sababu umeelewa?
Ushawahi cheza pool? Pool table.
Pool. Pool.
Eh. Unaweza cheza na kamba?
Kamba.
Nakuelewa, nakuelewa, sawa, nakuelewa.
Ah, okay, yeah. Sasa inabidi pushing the thing like wajua yeah, sasa uwezi, ako juu, ako very sasa inabidi amesukuma hiyo nini, like kama vile unasukuma watu, wajua Probox zile kule huko ndani ndani, Probox hizi gari ndogo kama ile tulikuwa nayo last time ukija, ile gari ndogo ile Probox.
Chukue Viagra ama nini Nini? Yeah.
Probox unajua sasa inajazwa ile huwa kule ndani ndani, si mwajua jamaa Probox huwa zajazwa huko ndani ndani, si ndio?
Kusukuma nayo ni mimi si wa hapa, mimi si
Sasa huwa jamaa anasukuma kama vile jamaa yani hawezi elewa, lakini venye watu huwa wanasukuma huko ndani, sasa inabidi use your fingers to help you, you know? Yeah, push that thing, yeah. Yeah. Nimejaribu kusensa lakini saa
There is other ways to do the job.
other, like what, bro?
Wala. Umesema vidole hivyo.
Ah, sawa.
Nakuelewa, najaribu kusoma lakini na huyu jamaa kafanya nini sasa?
Yeah. Sawa, alafu ilibidi sasa unatumia other body parts kukusaidia. Sasa cheki France, yeah, twende Europe, bro.
Ama madunda.
Cheki France kuna Louvre heist, jamaa ameiba madiamond, bro.
Don't get me started.
Umesikia hiyo story?
Ancestor shit ama sahi sahi.
Sahi this nini, huyu jamaa anaongelesha Deutsch kama mnavyocheki hivi ghafla tu.
Au how?
Amesemaje sasa? Ni ya kitambo eh.
Ancestor, wajua walituibia kitambo pia wale
Ah, walituibia by the way.
si ndio nilikuwa nauliza kitambo ama sahi.
Wauliza kama ni kitambo ama hasa jamaa wameingia kwa ile Louvre, the museum ya Paris, wakaiba madiamond.
Nimeona kameme fulani hivi.
Yeah, wakaiba very expensive diamond zile za making wa kitambo. Hata za kuwa zinatoka Africa zile diamond by the way, si ndio?
Nimeona ka video kamoja basi ambao kitambo walituibia sisi, sahii wameenda ndani wakachukua diamond, lakini sikuipata, kumbe ndio hiyo story.
Ah, wameibiwa. Wakaiba. Ni hiyo sasa, lakini wameshikwa hao jamaa, si ndio? Wameshikwa. Waweza mpatia mic.
Sasa una pull heist kama hiyo alafu unashikwa vipi?
Bana, hiyo mic nyingine iko wapi?
Umewaste hiyo heist
Yeah.
As in, mi naona hao watu ni amateurs.
Yeah. Ni amateurs.
Yeah.
Okay.
ama maybe
'Cause
Ama
wameuzana.
ni amateurs kwa sababu hata ukiangalia vile walikuwa na execute hiyo kuiba,
Ah. Yeah. Waliingia wakaharibu haribu.
walikuwa very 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 reckless kwa sababu kuna bado nini zenye waliangusha.
Au sio? Eh, kuna vitu waliangusha.
Kuna nini zenye
akiwa
Eh.
waliangusha.
Walikuwa ni hao ni ndio maana walishikwa. Okay.
Hawakuwa coordinated.
lazima uiwashe.
Ah.
Yeah, alafu kuna mwenye alijisahau akaonekana hivi kwa CCTV, yani
Ah.
Shit.
so
Si jobs hawako
ni amateurs. Yeah, hawakuwa professional.
professional hawa.
Sasa wao hawakuifikiria kama job maybe.
Yeah, hawa waliona kama ni tamaa tu, wizi si tamaa tu.
Ule wizi wa kawaida unaenda kuibia neighbor, una trash shit alafu unasahau kucover your steps.
Yeah. Yeah. Don't usually.
Labda waliingizwa ndani, wajua kuna always wale ni watu waitwaje, puppets, pawns,
Ni pawns.
Puppets, eh.
Ni pawns.
wale waliwekwa tu hapo hawakujua labda.
Au sio?
Yeah.
Ushaisikia kuna kitu imefanyika labda Basel ama Swizz heist, World Bank kama vipi?
Bank mara ingine pia unaweza World Bank hiyo udari hiyo sheki hiyo, lakini ATMs hivi zimeng'olewa ama hiyo
Sasa
ATM. We noma.
ATM anaja na gari hivi, nishasikia mambo hayo.
Oh. Eh, kumbe.
ATM iko na do.
We na do kule zimejaa ama nini jewelry, Masaa hivi, Rolex hivi.
So ukivunja ina
Oh, yeah, kuiba iba.
Lakini kuna watu pia wanafanya fraud, wanafungua duka la kama hivyo, afu wana insurance wajua.
Yeah.
Kwa hivyo wanaleta watu wao ama hivyo wa familia ili wapewe pesa na insurance.
Oh.
Kuna frauds nyingi sana, lakini mimi ama sijui.
Okay. Anataka ma insurance na nini. Haujui mtu wewe ni clean money au sio?
Ah, I don't know about that.
Ah, sawa. Alafu pale pale France kuna mchizi alikuwa anatembea bila, ako na 90% of the brain. Akili 90% of the brain alikuwa hana. Bana, yani brain imebaki kitu kidogo tu, akili imejaa maji sijui ama nini.
Aje sasa.
Hiyo condition inaitwa jamaa. Waijua?
Sijui.
Yani brain hana kitu.
Hana yani kuko empty
Hydrocephalus.
Eh, mbaki sijui 90%, si ndio
Iko na maji.
maji.
maji?
Kichwa iko inakuwa iko na maji.
Iweke maji karibu.
Kwa hivyo ile phrase huwa mtu anakuambia wewe una kichwa maji nini, wewe ni ugonjwa for real.
Bana, hiyo condition, yeah.
I like
Ni hydrocephalus.
Hydrocephalus ama?
Cephalus, yeah. Ama cephalus ama cephalus.
sijaisikia.
Hydrocephalus. Okay, sawa.
Kuna watu wengi labda wajicheki, maanake kuna watu
Kwa hivyo
Eh,
wengi hawana brains huku.
bana,
bana.
so
Labda wana hiyo symptom hiyo.
Bana, sasa cheki ndo hiyo mazee. Alafu
mtu anaweza fikiria na 10% of their brain bado
ni kama alikuwa bado ana move around, ni kama sijui, kwa hivyo si lazima uwe na ile dude lote, ni kama au vipi?
bana. So ni waste ile dude lote saa zingine,
Inaweza kuwa ni kitu kidogo sana ndo kinamata.
Lakini definitely tu kuna vitu zenye haezi fanya.
Ah.
Yeah, definitely.
lakini kama anaweza move around, anaweza tafuta dishi, anaweza fanya vitu zingine, mpaka alinotice lini ya kwamba ako hivyo?
Hiyo wale madaktari ndo walidiscover hiyo kitu ni kama sijui alikuwa ashakuwa a whole grown man mazee.
After how long?
Ni amani.
Mazee with no brain in France.
Hiyo condition huwa inaanza,
Mimi nimeandika hivyo hapa kwa notes zangu.
hiyo condition inaanza mtu akiwa kama how old?
Wazaliwa nayo?
Anazaliwa nayo.
Yasaidiwa yakoziwa na nini labda? Mimi niingia hapa tu AI, wajua jamaa tumieni AI, si watu watumia AI mazee, Gemini.
Neural tube defect.
Mazee kuna mambo yani
Neural.
Au sio watumia AI bro in production, music production ama nini?
I music productions no, but in business side wajua kama kuandika
Kama nini?
Tena haufikirii fresh, maybe akili iko na maji.
hivi agreements, mambo hayo yani niyo secretary wangu wajua, lakini music production najaribu kufanya kila kitu mwenyewe, ona
Yeah, what? Okay. Kwa hivyo we labda kutengeza tu documents wasema vitu official nini?
official hivi ambao rules na regulation ambao
Vitu unafaa ufuatilie. Hii yaitwaje? Hii hydrocephalus is a medical condition often referred to as water on the brain. Involves abnormal accumulation of cerebrospinal fluid within the ventricles deep within the brain. Hii inasababisha ventricles to widen and put potentially damaging pressure on the brain's tissue. Ndio hiyo jamaa, kizungu kingi, hydrocephalus, maji kwa brain. Kwa hivyo jamaa sijui asababishwa na nini, causes, sijui wakati wa blockage akiwa mtoto, kitu kama hiyo. Alafu jamaa ndio ajitafutie, au kwa hapa this is for entertainment, au sio?
Lakini interesting kusikia mambo haya
Yeah. Yeah, hydrocephalus. Mweza enda mpige research. Mimi nilicheki tu kitu interesting, guy walking around with no brain mazee. Nikaona ni kitu mzuri ya kuongelea kwa podcast ama vipi?
but there is many of them.
Huku kichwa vichwa maji kibao mazee. Ndio hiyo mazee.
Hapo ni hapo. You never know what you have. I never Google.
Yeah, afu
Utashutuka.
mazee. Yeah, sasa yeah. So mazee, afu kuna history nyingine Martin, Malindi pale. Nilikuwa na scroll around nikacheki jamaa anasema kuna mtu alishikwa na bibi yenyewe kwa hotel.
Na bibi.
Yeah, akachange kuwa baboon. Waweza amini hiyo story?
What? Hebu repeat. Wajua Kiswahili changu.
Mtu alishikwa na bibi ya mtu, wife, somebody's wife. Yeah.
Afu akarogwa ama nini?
Yani aligeuka akawa baboon yani.
So the nigga was the witch yani. Wewe mwenye alishikwa baboon
Akajigeuza yani kutana.
Ni kama, si ndio?
Ni shapeshifter.
Hiyo story waweza amini?
ni
Siamini hiyo.
Vipi hiyo story?
shapeshifter.
Shapeshifters in Malindi.
Nani alimwona huyo bibi?
Ilirekodiwa baboon,
By the
Ilirekodiwa?
yeah.
Nataka kuona hiyo record hiyo.
So kuna footage.
Kuna footage, yeah.
AI needs
Verification. Lakini hiyo story ni fake, wajua ili trend, lakini ili trend.
we siku
Hiyo story.
Lakini mchawi anaweza singizia ni AI, kumbe amefanya real.
hizi AI lazima niangalie uamini.
Aze ilikuwa ni aje? Ilikuwa ni monkey baboon ameingia kwa hotel pale Blue Lodge Majengo pale.
Kwa ndani ya hiyo lodging. Sasa watu wakafikiria ni mtu alikuwa na deal na bibi ya mtu,
Ah.
akageuzwa sijui akawa baboon.
Lakini sasa huyu jamaa alifikiria sana mwenye alikuja na hiyo story kwamba ni mchizi, alifikiria sana.
Ikatrend. Ah, sasa si unajua baboon akishikwa kwa lodge utafikiria nini, bro?
Hata ilikuwa ni mtu huyu. Sasa amebadilika.
Eh, si ndio? Yeah.
Ah. Hiyo series
Si ndio? Mmesikia story lakini jamaa?
story ya kuchekesha hiyo.
Yeah. Hiyo ni vitu zimekuwa zikihappen zikiendelea.
Hiyo ndio watu ambao hawana akili, hiyo ndo naamini hiyo.
Mazee. Sasa hao watu wenye 90% brain.
Wanielewa.
Water.
Wako wengi kama imetrend.
Bwana. Sasa yeah, mambo mengi yamekuwa kihappen. Simu yangu imezimika, kwa hivyo hata siwezi fuatilia zile sasa tuweza yeah, freestyle au sio?
Kuna maswali ya vizuri. Freestyle hapo.
Sasa cheki. Tulikuwa tunabonga kuhusu art, tukasema kuna hiyo album. Kuna idea ya hiyo title ya hiyo album?
Nilikuwa nafikiria hiyo No Drama nitaiacha cover, afu hizo nyimbo nitaziita vingine.
No Drama.
Waona.
Au sio?
Hiyo Got It tuseme si No Drama, nilikuwa nataka Got It imekuja, afu nitaleta zingine hiyo na mavideo hivi.
Got it, yeah. Jamaa ndo stream. Yeah. Sawa.
Ndio nataka kudrop yani moja moja, si yani zote kwa pamoja hivi, manake si kila mtu anasikiza album nzima kama kitambo.
Yeah. Kweli sasa watu wanataka moja moja.
Kwa hivyo masingle moja moja nawapatia video afu nyingine hivyo hivyo.
Yeah, No Drama album, kwa hivyo hiyo ndo jamaa anafaa kuexpect, au sio?
Mwisho itakuwa album, lakini ni nyimbo ambazo zitakuja yani kidogo, moja moja.
Moja moja.
Follow me on Instagram hapo.
Everywhere. Ama mi naongezea tu everywhere.
Yeah. Everywhere niko Instagram, YouTube, cheki hapo.
Yeah, jina jamaa anajua Black Hand Entertainment.
Hapo YouTube Black N TV, hapo ndo kutakuja videos, lakini Instagram yangu ni Martin Jones.
Black Hand. Yeah, nitaweka tu hizo details zote hapo kwa description mazee, links kwa Instagram yake, au sio?
Eka hapo chini. Poa sana, poa sana.
Yeah. Alafu jamaa akitaka hizi merch, kuna Jungle Green hapa mazee, I love Watamu, rare thing.
One of my favorite colors was the art.
Yeah. Alafu pia kuna hizi bucket hats nimeongelea nadhani.
Poa sana.
Alafu yeah, jamaa wa support mazee, kuna stories mingi ilikuwa nataka kuziongelea lakini simu imezimika, lakini whatever.
Support bro, support. Lazima kuhusu nini?
Yani kama kulikuwa na ile story pale IG umenitupia, hebu nikumbushe kama kumbuka.
Ya ule mtu mwenye anauza alikuwa anaweka urine.
Ikaribie basi. Oh yeah, kuna huyu jamaa alikuwa anaweka mkojo mazee Nairobi.
Damn.
Anauza juice mazee, anauza mkojo kama juice.
Ati.
Minute Maid orange mazee na apple, si ndio?
Minute Maid actually. Na apple.
Kwanza apple venye afanana, mpatie ashikilie. Apple venye afanana na mkojo bro. Afu ndo unaweka kwa friji.
By the way,
Kuna story moja huko pia kama hiyo, lakini we Basel, kuna wajua döner.
Wapi Basel? Aha. Donut.
Döner ni kama mkate hivi, una ile nyama ambayo unakata yani ile ya kuzunguka hivi
Donut. Kama croissant.
kama shawarma vile.
kama shawarma hivyo, lakini kuna sosi ile nyeupe ile.
Yeah.
Wali shawarma yani kama una nyama hivi unaweka ndani ya mkate.
Shawarma, okay. Oh, unakata hiyo nyama alafu unaweka, okay.
Ni kama burger of some sort hivi.
Hiyo iko famous. Si burger, iko vingine yaitwa döner.
Inaitwaje? Donut.
Nadhani wa Turkish walianzisha hizo.
Ah.
Mkate fulani karefu hivi.
Uweza ukaifanya refu ama kuna hivi round.
Waweza ongelea kwa mic. Ha.
Nitakuonyesha picha utaziona.
Inakatwa alafu inastafiwa.
Inakatwa afu na iko kama sandwich hivi.
Yeah.
Okay.
Weka hapo nyama, weka salad ndani, vitunguu,
Oh.
Actually
Oh, kama ka sandwich
alafu
ni sandwich.
fulani.
Ni sandwich.
ni kama sandwich.
Lakini inaitwa kitu ingine.
Si kama ni sandwich.
Si sandwich.
Kuna different kinds of sandwich duniani.
Okay.
Sasa
Hiyo döner ilitoka Turkey.
Yaani donut. Turkey.
Turkey. Okay.
Azo kulikuwa hapo kuna sosi ya white.
Aha.
Ati humo ndani walipata sperm
Ah.
Ah.
Mayonnaise.
ikafungwa hiyo duka hiyo.
Bana.
Wazee na nishawahi kula hapo.
Walipataje?
Ah, shit. Wow.
Ilikuwa hapo Basel wazee wengi walikula.
Ah, yeah.
Sasa tukasikia hiyo story.
Ni nani alikuwa anafanya kazi hapo?
Ah, sijui nani wamefungwa hapo, lakini
Mwafrika ama mzungu?
Lakini ni noma.
Mwenyewe
nilijaribu hapo, lakini sikupapenda.
Donut.
Ile test ya
We,
Wanakupatia the real deal mse.
njoti.
bro. Kuna watu yani wako
Ah, lakini
Wana vichwa vibaya.
crazy, wana vichwa vibaya yani.
yeah. Basi hata huku pia jamaa kioda kitu, ndio maana unafaa kuwa very kind kwa watu wa delivery, kwa sababu huwezi jua jamaa ana handle chakula yako.
Afu wewe ndo umeoda kama mtu wangu hapo, wao wapenda extra mayo kuwekewa pale. Utawekewa mayo siku moja ya maana.
Mzee, tena healthy mayo
Wazee wasema please nataka extra mayo.
on the side.
Ama unamrudisha unamwambia ati haina extra mayo, akwambia ngoja.
Ndio ujue. Fadhali upike mwenyewe nyumbani mazee, wajua unaingiza nini mazee.
By the way, that's the best thing.
Bana.
Ndio the best.
Eating out mazee huwa imekoroga mambo mengi.
Na ni ghali.
Au sio?
Na yote nadhani ni laziness.
Laziness na consumerism ama vipi?
Mna Uber Eats
Yeah.
Uber Eats iko iko, lakini Watamu sijui kama iko Mombasa maybe.
huku, wajua Uber Eats. Ah,
Sijui jamaa.
watu wanakuwa lazy, wanaoda tu inakuja.
Kuna Glovo.
Yeah.
Yeah.
Hata kuna chakula za Afrika huko wanaleta hizi Nigeria fufu.
Fufu
Hiyo ni poa, manake ni chakula real, si tu maburger na waelewa.
yam kweli.
Waweza ukaoda.
Lakini ile fufu nayo na ile slime nini?
Ah, ushaonja?
Za sija nadhani mabenda ama nini?
Ni
Mrenda ama inaitwaje?
Lakini cheki, actually
Mabenda
egusi ni hiyo okra soup ndio mabenda, lakini wana nyingi, wana sauce nyingi.
ama ni snail wanakula? Hiyo egusi soup.
Egusi soup wanaweka samaki za kukauka ndani, yani manyama manyama difference, si tu nyama moja, nyama na zile ngozi ngozi zile.
Ah, wa Nigeria watatuonyesha mambo. Ah, nimesikia hiyo story white na red wanachanganya. Iko vipi taste?
Ah, iko poa mwanzo
Okay.
sasa hiyo ndio kitu surprising.
ni
Ile chakula iko very yummy nasikia.
iko very
Iko poa?
Kuna mtu aliniconvince
very earthy, wajua.
Lakini ukiambiwa ati nyama na nini, huwezi imagine mpaka uonje.
iko very good. Nikiona mi kwa maclip wana cheki vile ile design inakuja.
Yaonekana kidogo nasty but iko
Bana, sweet.
Delicious.
delicious sana, ndo nasikia raha Uber Eats wameweka chakula kama hicho hapo ndani.
Ah, yeah.
Kwa hivyo you have one healthy option of a thousand.
Nigeria wanakula hadi snails, bro. Ushaikula snails?
Ah, sijakula lakini rafiki yangu ni Mnigeria na alinionyesha
Ah, hapo sasa unaoda hiyo kitu slime hiyo.
hiyo hiyo slime hiyo sipendi sana, nachukua huwa nakula egusi mazee.
Fufu na design we.
Egusi ni tamu, egusi soup na fufu eh.
Oh, egusi soup. Okay.
Hiyo ndo naoda.
Kenyan, kuna Kenyan option hapo labda.
Ah, Wakenya hawafanyi chochote Basel mazee, fungueni.
Ufanye mambo. Ungependa nini labda ya Kikenya ukiwa kule?
Ah, chochote chochote, au chapati, mahamri,
Chapati wewe. Au sio?
Maharagwe ya nazi.
oh, na maharagwe ya nazi, samaki, pilau.
Au sio? Yeah, samaki wa pono.
Ah, mazee tuna chakula better mazee, lakini
Unaweza kuwa na market ya stuff kama hiyo kweli huko.
ikunayo mazee, kuna Wakenya wengi lakini hakuna chakula chetu.
Lakini uta transport vipi?
Itabidi tuhame sasa.
Hiyo jamaa wanatambuana na hii hizi bracelet, sio?
Eh, mi nikiona mwingine ana hii bless, najua huyu ni Mkenya.
Yeah. Okay.
It's a family thing.
Yeah. Hiyo ni poa bro. Ushaipata hiyo situation? Umeenda kuongea na mtu alafu unapata bracelet ni ya Kenya.
Eh, Shaona huwa nikienda ninio nje nikiona ika bracelet hii shajua Mkenya.
Alafu mara nyingi huwa ni Mkenya tu, si ndio? Ama mzungu alikuja huko labda.
Kuna mixed pia unajua mixed race, lakini Kenya hatuko hivyo wengi kuliko wa Nigeria, lakini tuko
Mixed race. Yeah. Yeah, maze, interesting. Nigeria na wako kila mahali man.
wako kila mahali.
Hao ndo wanaharibia niko sure sifa huko. Ama juu tunasikia wana
Si ndio hapo mazee, si kila mtu ataka kufanya kazi, kila mtu ataka kufanya ile easy work.
bado wanafanya hizo vitu huko Swizz.
Wako hapo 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 njiani nje
Nje.
wanakustop unahitaji kitu
Ah, kwa street sio?
wako hapo streets, kona zao hizo everywhere.
Wazee. Jamaa na hustle everywhere, popote kambi hiyo, au sio?
Hao wanapenda kuhustle mazee,
Yeah, hiyo sio mbaya vile, bora tu ni kitu legit mazee. Yeah, jamaa supportini podcast, buy the merchandise mazee.
that part.
Alafu kuna story ingine South Africa walikuwa wanafanya nini? Kuna kitu wanafanya ama ilikuwa ni
Ulisema ni sensitive.
oh yeah, ni sensitive. Ilikuwa ni kuhusu watu disabled, sijui wanajaribu kuexpress, ni deaf guys wanajaribu ku yeah, check, wacha hiyo topic ni sensitive sana, unajua disabled guys, disability is not inability, au sio?
Ah, ni watu deaf shule. Watu deaf.
Ndio hapo basi.
Yeah mazee, hatuwezi bonga mbaya mazee. Vipi mazee, relationship status? Watu wako interested, niko sure cheki Big M.
Nani iko interested hapo?
Ladies, hii podcast kuna ladies wananishtua, ndio maana lazima niulize kwa sababu gani?
Ah,
Ladies wanauliza cheki, watanisumbua baadaye, vipi sijui nini.
mimi niko free mazee, niko free mazee.
Free, mmesikia jamaa?
Slide hapo, nitaweka description kwa DM. Au sio? Alafu swali lingine, how
Mi sitafuti, mi niko busy wajua,
I gotta get the bag, man.
gotta get the bag wajua.
Yeah, swali lingine, how do you get the bag? Kwa hii podcast lazima ulizwe, how do you get the bag? Unapata vipi mapeni to connect?
Well,
Konnekt Podcast. We connecting jamaa to my ideas na nini, au sio? Kwa hivyo yeah, how do you get the bag?
that's the question, bro.
Hiyo mapeni, hiyo fulusi inakujaje mazee? Kuna different ways tayari umegusia gusia, kuna art hapo.
Kuna different but lakini nitawaambia kila mtu aende shule afanye diploma yake, wajua, aweke mfukoni, alafu utafute vingine second income, lakini first chukua na diploma yako.
Waweza gusia? Yeah. Au sio? Yeah.
Bila diploma ni ngumu mazee, huko kule lazima usome, ama hivyo utapata kazi za chini chini sana, waelewa.
Yeah. Kwanza hizo area huko lazima kusoma pia. Anyway. Oh, okay.
Hizo ndio kazi mama yangu alikuwa anafanya bila diploma. Sasa akasema sisi lazima tu mazee, lazima tu do better, tusiwe kama yeye, ona hivyo.
Yeah. RIP. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo ndo tukafanya bidii tukatengeza mashule mazee, tukapata degree zetu, ndio sahii tunaweza kuchill mazee.
Yeah. Yeah. Poa, hiyo ni poa mazee. You gotta, lazima oni Jimmy mazee.
Oh.
Sema hola.
Wola nshatan.
Yeah. Hausikiki lakini sawa mazee. Huyo ni Jimmy amekuja kutugotea pia kwa Konnekt Podcast, au sio? Sasa cheki mazee, you gotta get the bag kwanza by kusoma.
Ndio,
Lazima uende chuo upate ka diploma, au sio?
fanya hiyo mazee, hiyo ndio nini important mazee.
Na rhyme bila kujipa kupa. Kwa hivyo ndio siri.
I think so mazee. Kuna wengi ambao pia kule ambao wamezaliwa kule tumewapita sababu ya tumegusa kitabu.
Yeah. Kugusa kitabu.
Wale walitaka yani hawakutaka kusoma, ona sisi tuliona ile opportunity. Marafiki zangu wengi walikuja kutoka Afrika, sahii tuko wabosi wao, ona.
Yeah. Lakini
Na sahii wanasikia yani vibaya, yani wanadhani tunkuja kule kuwachukua kazi yao na kila kitu, lakini hawakutaka kusoma, ona. Kwa hivyo sisi tuliendelea tuchukua hizo opportunity, kila mtu yani gengi yetu ana diploma, ona.
Yeah. Nice.
That's the only rule.
Lazima kwa black hand, au sio?
Lazima ufanye katika Black Hand, lazima ufanye kitu, si kutegemea Mungu tu, ona.
Hiyo ni kitu poa sana. Yeah, kweli.
Una hapo opportunity. Kwa hivyo kila mtu, hata kuna mmoja alianza kuchelewa, lakini alisema pia tulimmotivate.
Yeah.
Yeye alikuwa amezaliwa huko, hakuwa analala, akatuona sisi tunafanya makazi,
Okay. Yeah. Akajichanganya yeye pia.
akaanza kuingia ndani ya chuo pia.
Au sio? Sasa unajua ukiongea kuhusu kusoma bro, sisi Kenya tuelewa ni kukaa kwa desk na wapata kusoma mi design.
Hiyo ndio positive thing.
Kwanza kusoma ni Deutsch bro, ama ni kusoma vitabu ama like, kwa sababu siwezi imagine ni kama sisi huku fimbo wapata haushiki.
Najua. Kule wajua kila kitu, huku ndio nasema huku ni hada. Kule kuna yani una ways bro, kule kuna njia, ni tu wewe uende uchusaie nataka hii na utalipiwa kila kitu, ona, si lazima utoe mfukoni wako.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa hivyo free everything, ni tu
Free. Okay. Masomo free wasema.
masomo free,
Ngoja bro. As in free, yani hakuna kitu hata pesa kidogo yenye mtu anatoa.
huwezi, kila kitu imelipiwa,
Mpaka college ama college tuseme.
kila kitu maze, kila kitu ukipita unaenda, waona.
Ah. Yeah. Scholarship ama tayari hiyo ndo system venye.
Hiyo ndio system, wana system ni tu uende uamke uende huko upite, uweze ukafikisha mpaka daktari na kila kitu, waona.
Ah. Oh, mwazamini jamaa. Cheki ni noma.
Ni tu bidii yako.
Oh, lakini kama una fail sasa what if ndo utabidi unatoa kitu.
Una fail basi hapo utatoa kwako ama uende njia nyingine, lakini kuna njia pia.
Eh.
Kisha kuna usaidizi pia, ukiwaambia nataka kuenda hii hapa nimefeli, watakusaidia. Kwa hivyo sisi tuliona hizo chances tukashangaa kwa nini hawazitumii, ona.
Ah. Watu hawazitumii. Ah.
Sasa sisi ndo tukasema basi tutabaki hapa katika hii gari tuende nalo.
Yeah.
Tukafika huko mwisho, na hata naweza kuendelea, lakini nikasema sasa nina diploma moja ije fanye kazi, lakini marafiki zangu wameendelea hata
Yeah. Yeah, diploma ya wajisikia kuambia connect.
hiyo mambo mengine.
Saa. Yeah. Sasa nini alafu health pia ni free, sio?
Healthcare lazima ulipe, lakini kama huna pesa pia una usaidizi wa nini lazima ulipe insurance, lakini kuna hivi wale ambao hawana pesa watalipiwa na city hivi.
Oh. Insurance lazima ulipe insurance.
Sasa cheki, mbona sasa bado ajisikia kuja mahali kama huku, mahali kule bado kila kitu ni free.
Ah, kule lakini lazima uende na hiyo system.
Huku sasa lazima uende na system.
Huwezi uka to get hapo ni hiyo system mpaka 64 ufuatilizie ndo uwe retired.
Oh,
Na hiyo pesa yani imetengezwa yani systematic mpaka mwisho wa mwezi huna chochote. For me anyways.
okay. Kwa hivyo ni kama ku hustle.
Kuhustle haviishi ona.
Okay. Kwa hivyo afadhali huku ama vipi? Cheki huku bro, ujue health ni noma.
Mimi huku it depends. Health is the only and security is the only thing ambao siwezi kuja ndo nataka kuwa kule bado ona.
Yeah. Security lakini si mbaya vile, si ndio?
Ah, huku si mbaya, lakini ukisikia haya mambo ya wauliwa sababu ya PK and shit.
Bana, usijali, si normal bro. Si normal lakini disclaimer.
Nakuelewa.
Yeah. Hiyo ni nini.
Kila pahali kuna crazy.
Lakini kuna vitu crazy wazafanyika, vitu crazy sana, si ndio? Kitu gani crazy imehappen jamaa? Au tumalizie na kitu moja crazy yenye imehappen same.
Gen Z nimeona ma videos ma Gen Z
Gen Z protest. Waliingia parliament bro.
well, hicho alikuwa ni strong, walifanya kitu ambao huwezi ukaignore ona.
Ulionaje? Ulionaje? Ulikuwa kweli kweli. Lakini si Kenya yote ilikuwa vile ujue bro. Ilikuwa ni Nairobi. Kuna mahali kwingine watu wali protest lakini haikuwa ati mbaya hivyo sana kila mahali.
Mi nasikia Afrika nzima wanaangalia yani wa Gen Z wa Kenya kama mbele mbele sana.
Kenya. Sisi ndo tuko mbele mbele. Wa TZ wa sahii pia Tanzania wanafanya mambo huko protest.
Nasikia Tanzania si pazuri sahii, mambo yafanyika na
Kuna ubeshti yangu anaitwa Mwangangi behind the scene, ako na demu wake kule, his partner, lover wake.
Mtanzania.
Yuko si Mtanzania. Yuko kule vipi, yuko aje sana? Na kuweka on the spot kijana, ha?
Yuko safe. Yeah, man. Yuko safe. Yani kumechange, yeye mali yuko afikiwi na hiyo stuff.
Au sio?
Yeah. Yeye yuko reserve, yeye huko kwa mbuga huko.
Haija ya. Wazimu. Wazimu. Ah, basi check, si kote ni kubaya. We hope tu jamaa watanene.
Anajua. Kuna positive pia kwa kila pahali wana positive.
Yeah, haiwezi kwa kila mahali ni kubaya mazee.
Ndio hapo, ndio hapo.
Yeah.
Pia mimi nimekaa yani long huko, hata alikuwa naanza kupaogopa kurudi, ona, sababu propaganda vile ambao wanaonyesha Afrika hivi, lakini sasa niko hapa over 2 weeks mazee, I'm in peace bro, I'm in peace bro.
Wapi huko huko? Ah, hamna lolote huko, hamna lolote. Hakuna kitu. Yeah, hamna kitu bro. Kwanza hapo Watamu mazee. Ama wasemaje Sami?
Mazee hapa
Niambie.
Yeah, ile Afrika wao wana depict huko kwa madesign huko nje huko abroad.
Huo ni uongo.
ni uongo
Si Afrika ambao tunaishi sisi.
Yeah, kweli sisi tuko free tu hapa. Tuna record podcast 52 minutes mazee, we still recording a long podcast hapa behind.
mazee, if we still on it, Bado kuna
Kuna iko nadhani iko. Yeah, waweza deal nayo mtu basi. Sasa je, mazee.
tumalizie hii na wait,
Yeah. Yeah, sasa
hakutengeza wewe.
sawa basi mazee.
Acha acha basi, pole pole kwa sema.
Haina noma mazee. Tatu tunamalizia hii episode hatuwezi tuambie, lakini cheki, wajua kuna mambo mengi yamefanyika tangu uondoke.
Imeenda haraka. Alikuwa nasema wewe lisali zima.
Kama corona by the way, huko ilikuwa vipi? Ulihandle vipi? Mlikuwa mnakaa ndani kama sisi?
Tulikuwa lazima ukitaka kwenda pahali wanakudunga kitu ndani ya pua mazee, zile test mazee, ilikuwa ilibadilisha kila kitu.
Ile swab, mask.
Mask watu walikuwa sisi hatukutaka, mimi sikutaka kuvaa mask, lakini watu wengine walikuwa ndani ya trams hivi, ndani ya basi hivi, walikuwa wanakasirika sana. Alafu ilipoisha, yani kama hakuna kila mtu akaanza kuvaa mask mazee.
Kuna anatoa vaccine.
Lakini sikupiga vaccine bro, I'm unvaccinated bro.
Ulipiga vaccine? Shit, mimi nilipiga moja,
By the way, cheki.
Ulipiga?
sikumaliza. Lakini
We.
By the way, cheki. Mbona tofauti ya mimi na wewe, wewe ulivaccinatiwa, alafu mimi sikuvaccinatiwa na bado shit is still
kimoja nusu tuseme, nusu dozi.
Wazee mimi sitaki waniweke vitu humo
going.
Check, I hope.
ndani.
Lakini kuna something about Western medicine.
Ay, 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 mimi Mungu tu ako na mimi. Yeah, kweli. Lakini ona vile nilipiga ile moja afu nikaja nikapiga madesign ile usiku.
Design nini?
Madesign ni hiyo kitu.
Ulitoka joto,
Elewa tu.
Ah?
jasho.
Ah, yani ilinisaidia sikuwa mgonjwa nini ama si unajua ukidungwa ile unakuwa sick.
Yeah, kuna watu walikuwa wana fall sick.
Mi nikaenda nikapata nao Rastaman behind the scene hapa hivi. Na si unajua ukipata na Rastaman, you know, if you know you know, au sio?
Hotbox Mkilifi.
Yeah, Mkilifi na vitu kaa hizo hubs, hubs, hubs. Sasa yeah, episode whatever, Big M, Black Hand Entertainment, au sio?
Ndio, asante bro, it's my pleasure mazee.
Yeah. Yeah, kuna kitu nataka kuambia jamaa labda before tumalizie na Big M huko behind the scene. Mtu anataka kusema kitu yoyote labda utajisikia YouTube ama nini? Okay, sawa. Yeah, mpe msanii huyo. Hebu sema kitu.
Patie jero.
Hebu sema kitu. Njoroge.
Akoi, ongea kidogo hapo,
Yeah, hebu yeah,
Yap, yap.
sauti yako inaonekana.
Njoroge, oya oya oya.
Ah, yap, yap, yap.
Yo, vipi Njoroge?
Mambo shega.
Alles gut.
Hatuweza kuja hapa Njoroge?
Ah, maridadi kabisa jamaa, nimefurahi kabisa kwa pamojani.
Yeah. Waweza kuja hapa Njoroge wakucheki kabisa.
Twazidi
Waweza kuja kuone.
Njoo hapa Akoi.
nitatupia mbali mbali kwa sababu mguu wangu mbovu.
Ah, sawa sawa
Sawa sawa
Pia mbali
mazee.
sawa sawa.
mbali.
Tapona. Sema tupe neno moja basi.
Basi moja. Ah, nasema nimefurahi sana kwa pamojani, kwa hivyo tuzidini tu.
Yeah, tuzidi, tuzidi.
Pole pole,
Sawa.
haina wasiwasi. Tuko pamojani yani.
Sawa. Njoroge alikuwa yatupatia story kitambo, alikuwa anatupatia hizo. Waweza mpatie, mwachie mic kiasi. Wakumbuka zile story ukitupatia Njoroge, story za uongo na ukweli.
Si wajua babangu J, si wewe mwenyewe wajua, ni lazima tujikipubizi, hata kama tulikuwa udogoni, lakini tulikuwa tunajipatia hope kwa sababu tunajua life tutabaki nayo sisi wenyewe.
Leta moja, nimezisahau hizo.
Hakuna mtu ambaye atatutwika, tutajitwika wenyewe.
Yeah, kweli kabisa.
Kwa hivyo ni tujikaze.
Kabisa.
Bila kujikaza basi no, mpaka tuumie.
Yeah. Wazi.
Ndio tupate kutoboka mahali pazuri na sisi angalau.
Wazi.
Lazima ukumbuke umetoka wapi na waenda wapi.
Kweli. Kweli kabisa, maneno mazuri.
Nimefurahi sana.
Asante sana mazee, cheki.
Auchi mazee.
Martin wetu huyu angalau ametembea na ameturudia tena, kama anataka kujua tuko vipi, vile alivyotuacha nini, nafanya jambo la maana sana.
Sawa. Sawa basi. Alafu yeah, msanii
Nimerudi home mazee.
Haina wasiwasi babangu.
wasemaje? Msanii tupe verse basi. Tumalizie nayo. Ama sema kitu.
Nakumbuka nikiwa shuleni kulikuja hao watu wa King Cake hao.
King Cake.
Walikuwa wana advertise King Cake.
Aha, tupe.
Sasa walipofika hapo, si tukaambiwa tuingie kwa darasa.
Yeah.
Kila mmoja ingie darasani.
Mhm. Yeah.
Tukaja tukaganywa King Cake kila mmoja, alafu kuna Milkman tukaganywa kila mmoja.
Yeah. Yeah. Yeah.
Alafu tulipomaliza hapo, tukaambiwa kuna kengele itagongwa.
Yeah.
Ikigongwa mnaenda kwa assembly.
Yeah.
Ilipofika hiyo time kagongwa kengele.
Yeah.
Tukaenda assembly, fika huko wameandaa hapo field, yani ukiangalia hivi kuko sawa ajabu.
Aha.
Sasa ukaambiwa nani ambaye ni dancer ambaye anajua kucheza, wenye walikuwa madansa walitoka wakacheza.
Ukaenda tayari. Mm.
Sasa nakumbuka kuna kazini yangu ananiambia, "Che, ingia Ali, wewe ni mkali. Ingia, ingia scale, ingia."
Yeah.
Nikamwambia mimi sitaingia, mimi sijiamini.
Yeah.
Akasema ingia, nikamwambia si uingie wewe, yani ile tutadojiana.
Mm.
Ikaenda mpaka ikafika sasa walimu nao wana dance.
Yeah, yeah, yeah.
Wakadansi walimu, wakacheza cheza hapo.
Yeah.
Wakaganywa t-shirt, wale walikuwa
Walimu wakaganywa t-shirt.
Si
Kwanza hao walimu wanatubwaga bwana.
Alafu hizo za kuandikwa Milkman na King Cake.
Aha. Sio mbaya lakini mimi pia naweza chukua nasema tu.
Wanafunzi hao wakaganywa ganywa hizi King Cake, alafu wakaganywa rula, vitu vingi, chupa, vitabu, peni.
Aha. Yeah. Mm.
Ikafika wakati wa kuwa wale wasanii sasa waingie kati.
Yeah.
Mbona kuna kijanangu Chatu Boy aliingia kati.
Mm. Yeah, mcheki Chatu Boy nimemwona amekuja na masela yake.
Akaingia akachangamka na biti, kaenda nalo, kaenda nalo.
Ah. Akaliswalo kama chatu linavyoswalo nini?
Like,
fufuna ile inaenda ndani ile uru.
Sasa ikafika kwangu mimi.
Eh.
Sasa nasikia mmoja ambaye anajua kuimba aje atusifie hizi King Cake na hizi Milkman.
Fufuga. Mm. Yeah.
Nakumbuka hapo basi nikatoa mkono hivi afu nikaregesha, niko katikati ya watu.
Nikatoa tena mkono nikaregesha.
Yeah.
Mara tatu nikaonekana.
Yeah. Eh.
Nikajificha mimi. Ambao
Ah.
Ah.
kumetoka mkono hapo katikati hapo.
Eh.
Kumetoka mkono hapo.
Yeah.
Wengine wakasema ndo huyu hapa, ni huyu, ni huyu hapa.
Eh.
Nikapelekwa hapo katikati hapo.
Yeah, ukaanza kuimba.
Kaambwa tukuweke biti, nikasema niwekee biti. Sasa sijui nitaimba kitu gani.
Biti lolote tu.
Sasa sikumbuki, yani siwezi jua kama nitaimba nini hapa, yani sijui yani kabisa.
Noma noma. Yeah.
Na sina nyimbo yoyote.
Yeah.
Ah.
Ilipowekwa biti, mistari sasa ikaanza kuja kwa kichwa.
Mm.
Kupiga
The dome, bro.
Yeah, huyo ni msanii huyo. Yeah.
nikapiga nikapiga nikapiga. Nikasema yeye anzisha.
Mm.
Akaanzisha. Mistari sasa ndio hiyo inakuja.
Mm.
Nikaenda na biti sasa. Kelele. Unajua. Nasema
Kwisha.
Jamaa mkali huyu.
kujaribu tu, mimi sijui hata vimetoka na wapi hivi.
Bana, ni spirit, hiyo ni ile spirit. Na si pombe.
Flow.
Kaganywa shati nini, rula, king cake, kibao.
Bana. Mm.
Wakati huo nilikuwa nimefunga, ni wakati wa Ramadhani.
Ah.
Ukula king cake kwanza, king cake venye ni fresh, anafaa nipatie endorsement.
Sikuziwahi, sikuzionja hata leo.
Fuck. Ah, huku unajiona.
Nilizigawanya, fika nyumbani kazigawanya. Kila mmoja anataka nipe mimi, nipe mimi, nipe mimi, nipe mimi.
Ah. Wewe ni kula, si ndio?
Kawaganyia.
Hebu mpatie mic, hebu mpatie mic. Mpe mic, mpe mic, chukua mic aseme.
Unasema nini?
Hebu angalia, wacha mpe, mwachie hiyo. Mpe hiyo, eh. Haya, ati ni uongo, si ndio?
Kombe sema.
Hebu ongea hapo.
Angegawanya, angekula futari hizo king cake.
Oh, alikuwa anasema ati ni uongo, alikuwa afikiria wasema ni uongo.
Urongo.
Ampe, chukua hiyo mic.
Siwezi kula futari, chakula ilikuwa kiko nyumbani.
Ah. Sawa. Haya, sawa. Aha, sasa ulipeana.
Nilingoja time tu.
Nice one. Hiyo ni story mzuri mazee. That's an artist mazee. King Cake wanafaa nipatie endorsement hapa.
King cake.
Advertisement. Jamaa nunueni merchandise. Hakuna watu tumefanya partnership sahi jamaa. Kwa hivyo support the brand mazee. I love Watamu. Jamaa wananunua nunua jamaa. Get it, get it, get it, get it mazee. DM pale upate yako, au sio?
Ndio hapo.
Yeah mazee, episode whatever mazee, Mrs. something.
Nami nitaambia tu mafans like, subscribe na
Yeah.
Yeah, do that.
comment.
Yeah.
Na tume appreciate Big M kukua hapa.
Sawa.
An honor.
Same wise, same wise.
Shukran sana kwa pull up on the podcast,
Yeah.
Same wise, bro.
bro.
Tuko hapo wazee. Tia hapo.
Nice one, nice one. Sawa jamaa. Sami Mr. MW.
Ni jamaa tu wa hit the subscribe button.
Namwambia nataka mtura huyo.
Itabidi tuirekod.
Nataka kuonja mtura huyo.
Wahi, wahi,
Yeah, mitura, si ndio?
Ah, mtura.
wahi, yeah.
Jamaa muonaje kwanza machizo yenye na watch podcast, waweza kula mtura ya street?
Nimesikia mambo hapo.
Waweza kula ile mtaani?
Asili nimeona videos hapo.
Inauzwa hapa nyuma.
Ah, wale ambao wanauza hawali wenyewe ati.
By the way,
Tena uza kwenye giza chini ya yeah.
Ah, ati umbwa, nyama ya
wana cheki.
Yeah.
Mi mwenyewe nimeona, speaking from
umbwa na nimesikia mambo
Wacha uchefu atetee wale machizi.
experience. Azi, speaking from experience, kuna machefu ata prepare something na hata ikula.
Yeah. Yeah.
hata ile. Kwa hivyo hiyo it's a red flag.
Hata wewe tayari ni mmoja wao.
Yeah.
Mchizi hali kazini ametoka kupika alafu unasema uko na njaa vipi tena?
Ah.
Mimi na prefer yani wajua ile chakula watu wengi pale, alafu chef huwa hana time ya kuketi ati unaketi kwa meza unadishi kama wale watu wengine.
Tuelewe. Unafaa hapo unapita nao msee. Mimi nikipika tayari ningekuwa napita nao kama jinofu hivi.
Ni ngumu.
Kitambo mtu anaangalia kando hivi
Cheki.
Ndio hapo.
acheki. Ha.
Niliona video moja mtu anakukatia steak afu akaangusha yani kabisa extra akaiokota kaenda nayo.
Ah, lazima yo, I waste time. Jams are not
We basi ile steak ile gani ile, ningesema
Lakini cheki.
what?
hicho kapisi kiaregesha hapo takula mimi.
Irudi.
Hiyo ni filet hiyo.
Ah, alikuwa tomahawk, ile tomahawk
Tomahawk.
Ah, oh,
na
Nimesikia kitu kama
lile jiribu lile.
mfupa walileta ni meza ile ya kwanza akaiangusha.
okay. Ni jiribi hilo tomahawk.
We, tomahawk sijui
Ndio kuna
Okay.
ni
Nimesikia kitu kaa hiyo, asimu imezimika. Yeah.
ina mfupa mkubwa hapo, lazima nionje, sijaionja tomahawk, lakini gali kama we.
Hiyo tomahawk ama mtura.
Kwa hivyo ukiangusha kapisi kamoja kama umeangusha 100 hapo.
Ndio. Ngoja, kwani tofauti ni nini bro?
cheki.
Ni nyama ya nini?
Sikia, waweza fanyiwa kirauka buchari pale
Nyama ya nini?
Ah, kukatia.
mapema, unamwambia nataka nyama ya piece fulani hivi,
Rib.
Ah, hawajua kila
anakusetia.
Unaweza nunua hata ng'ombe bro.
nyama si the same ngumu na kuna zile ambazo soft.
Eish. Oh, imelelewa mako chini.
Ni upande pati ya ng'ombe.
Inategemea na pati ya imetoka gani ya hiyo ng'ombe.
Basi kama ni expensive kule bro, na huku si nini?
Huku litakuwa cheaper, lakini pia ni nyama yani si rahisi.
Yeah. Yeah.
Manake hiyo piece si nyingi katika ng'ombe, wajua. Huwezi
Okay.
Yeah.
Sawa mazee. Sawa basi, until next time jamaa, imekuwa episode whatever.
Yeah, man. My pleasure, man.
Big M, last word on tume subscribe.
Just subscribe, follow, support, nunueni merch for
Yeah.
Ama vipi?
more.
Riziki amerudi, una kitu cha kusema labda? Sema watu wa subscribe ama waonaje venye wajisikiaje tangu ulivyo subscribe mpaka saa hii?
Tutamaliza sasa.
Hebu mpatie mic.
Ni masaa hata si lisaa.
Bana, waonaje maisha ya kuwa subscriber kwenye hii Konnekt Podcast?
Huja drop. Huja drop.
Nakwambia nimejihisi vizuri.
Vipi? Ah?
Wasikia?
Nimesikia vizuri.
Wewe wamsikia wewe
Ah, wewe lia wewe.
Na huyu Lia Msafi.
Leo na alama? Yataka kuongea, ampe basi aongee.
Hata ku drop some bars.
Anataka kuimba. Anataka kutoa hiyo? Ah, sawa jamaa. Haya, ndio hivyo basi tunamalizia basi. Yeah mazee. Tutakutana huko YouTube mazee.
Msafi.
Kaboom.